Mengi ya kuzungumzia leo. Jambo la kwanza, nataka wazazi ya sehemu hii mchukulie umuhimu sana maneno ya elimu. Mnaona huyu speaker, the reason why anaitwa speaker leo ni kwa sababu ya elimu. Nataka mchukulie watoto manani. Mmeona tumekuja asubuhi, si kwamba hatujui kitu ambaye tumekuja kufanya. Tumekuja hapa ndio watu ya sehemu hii waende mbele. Na ile kitu imetuleta hapa ni mambo ya elimu. Mimi nakwambia Kapondi, sababu tumekuja na speaker hapa, speaker atasema neno moja na watu sehemu hii watapona leo. Mnaona mandege inakuja hapa. Haikuji hapa tu kwa sababu inaletwa na watu wajaenda shule. Si lazima watoto wa sehemu hii wawe pilot pia? Watakuwa hawatakuwa? Na ndio maana tunasitisha umoja ya Kenya, tunasitisha maendeleo ya Kenya. Na vile Mheshimiwa Kapondi ametaja empowerment, wewe Mheshimiwa Kapondi, mwezi wa 7 tutarudi hapa Mount Elgon tufanye empowerment ya vijana na kina mama. Wamama oye! Ameche biikab gaa obaibaitu sikokas toek kole kimite gaa. Unoton anan makimi? Wamama oye! Wale wanazidisha ukabila Kenya, tunaambia shetani afanye namna gani? Sisi tunataka baada ya William Ruto, mumeona huyu kiongozi anaitwa Wetangula. Wetangula anatosha atoshi? Nyinyi watu ya Bungoma hapa nyumbani, sio? Hakuna rais mwingine ya miujiza, si atakuwa hapa Wetangula? Anatosha atoshi? Watu ya magharibi, mkianza na watu ya Mount Elgon, hatutaki kupatisha maisha ya kesho. Mnataka kupatisha? Yule mkabila hata amewahi kuja kujenga toilet hapa? Yule mkabila amewahi kukuja Kapsakwany Mount Elgon hapa? Amewahi kukuja? Anajua hii Kenya iko wapi? Tunamwambia shetani afanye nini? Na sisi tunakuuliza spika wetu, wewe tembea. Tunaona vile ulimsaidia William Ruto. Si mliona alisimama kabisa imara Bungoma? Alisimama hakusimama? Na mnaona Kapondi, mnapenda yeye? Mnaona vile ameleta maendeleo hapa? Kapondi ako sawa si sawa? Ako sawa. Akishikana na Weta na ule bishop wetu wa kofia nyekundu. Mnapenda huyu? Mimi watu ya Bungoma na wacha neno moja. Chungeni mtu anaitwa Moses Masika Wetangula. Mimi nataka turudie hiyo mpaka ile adui ule ako hapa. Hapo, si mnajua adui mwingine iko hapa Trans Nzoia? Anatembea tembea kiolela. Tumwambie shetani afanye nini? Sisi tunatambua Moses Masika Wetangula. Akija hapa mnasema Moses Wetangula. Hebu turudie, naona mmeshika darasa vizuri. Moses Masika anatosha atoshi? Aendelee mbele, apeleke Kenya mbele. William Ruto akimaliza, kwani kuna Kalenjin hawezi kuona ile maneno Wetangula amefanya? Si tuko na macho? Kapkuga otinye konye kana motinye? Otinye moribe jiji ambao ribwo ine kijana yanda nikile ine Bishop Dinbas. Makararani sekenda mkapkugo akeng'ololchi yeah. Kolele mekshindushi titi anane. Komametoiwech ng'al chemengech chabo lolet. Sasa wacha niite kwa sababu speaker ako na kazi mingi, anaenda empowerment, aende mazishi. Na tungependa tumsikize, lakini speaker lazima tukujenge. Si ndio? Sisi Kalenjin tunaamini huwezi kujitayarisha mpaka utayarishwe.
Ama namna gani? Si tumeprepare yeye? Mnamwambia asaidie William Ruto ama apige kona? Asaidie yeye. Angalie mbele. Na baadaye unajua hesabu si ni hapa hapa tu. Si tumeleta imefika karibu Bungoma. Yaani atashindwa yeye. Na amejenga nyumba sasa siku hizi kutokea mwezi wa 8 sisi tunaishi tu kwake hapa. Watu ya Bungoma mnasema namna gani? Wapi mkono ya President William Ruto hapa? Wapi mkono ya Weta? Wacha niite Didmus Barasa.
Haya, big up ga Cheptais. Yemune.